Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Nataka niwaambie, Mungu anavalu sana watu wanaowekeza muda na matengenezo na yeye kuliko maombi wanaoyaomba. Kama unabisha, amua leo kufanya hiyo kanuni na utashangaa sana. Watu ambao wako kila wakati, Mungu nitengeneze, tengeneza moyo wangu, niko kwenye kanuni ya matengenezo, nimekuja mbele zako Bwana, nimekuja mbele zako Bwana. Anavalu hao watu, anawasikiliza kuliko unaofikiri. Tunaweza tukawa tunaomba wote tunavyoomba, lakini watu wanaovalu matengenezo hao ni watu ambao, sikiliza, listen to me, unataka nikupe siri? Nataka nikwambie, kuna mageti mengi ya maombi na yanaweza yakawa yamefungwa, lakini kuna geti moja ambalo 24 hours 7 plus it is open, ni geti la matengenezo. Oh. Watu wanaweza kuwa wanaombea biashara, wanaombea ndoa, wanaombea kazi, wanaombea chochote wanachoweza kuombea. Yamkini maombi yao yakawa kwenye geti lililofungwa, lakini watu wa matengenezo 24 hours, Mungu geti hilo liko wazi. Yaani anatafuta tu mtu anayesema, Mungu nimekuja hapa nataka nitengeneze. Sijui hata cha kutengeneza, lakini nimekuja barazani kwako nataka matengenezo. Kanuni ya matengenezo, kanuni ya kusimama tena inayoambatana moyo wa kweli wa toba. Ni mahali mtu anasimama mbele za Mungu naked, uchi wa mnyama, anamwambia Mungu nichunguze kuanzia utosi mpaka unyayo wa mguu wangu. Sio kwamba umevua nguo za mwilini, hapana, moyo wako uwazi mbele za Mungu. Hebu kama unanielewa, punga namna hii. Ni engo ambayo nataka niwaambie, unaweza ukawa unaombea vitu vingi, lakini nataka niwaambie kabisa, kuna geti ambalo kiroho liko wazi 24 hours, ni geti la matengenezo na toba. Hata Danieli mwenyewe ili majibu yake yatokee, maandiko yanatuambia alianza kwa matengenezo, akaingia kwenye toba majuma yote matatu. Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Daniel alipogundua kuna mahali alitubu na kupitia geti la toba lililo wazi, it was open. My Lord, my God, it is where now unaona Mungu anaitika, anamwambia Daniel, kwa maombi haya siwezi kunyamaza. Moyo wa kweli wa toba, moyo wa kweli wa toba ni kanuni ya kwanza ya kusimama tena. Si habari ya kwenda mbele za Mungu. Unajua kuna wakati unatubu kabisa, lakini unaona hata hii nimetubu bati kwa kweli Mungu si kama hata, yaani wewe mwenyewe unaona, na uwe na uhakika aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Lakini kuna toba nyingine ukitoka unasema kwa kweli, kwa toba hii roho yangu imerizika, nafsi yangu imerizika kwamba Mungu mimi amenisamehe na mimi yuko pamoja na mimi. Kuna milango mingi katika ulimwengu wa roho, milango ya kimaombi, lakini kuna guaranteed door, kuna mlango ambao sincerely 24 hours 24/7 it is open, ni mlango wa matengenezo. Na ndio maana hakuna muda ambao Mungu anasema nitasamehe sasa hivi, kesho sisamehi. No, thank you. Anytime anayetaka kutubu anaingia kwenye toba na anasamehewa.